Sura yote nikwambia isome na uirudie mara kwa mara.
The whole chapter I told you to read in Matthew 6 speaks about prayers.
Sura ya 6 Mathayo inazungumzia maombi, inazungumzia muombapo usiombe tu kama wanafiki.
Say, when you pray, do not pray like hypocrites.
Ingia chumba cha ndani, funga madirisha.
Enter into your inner room. Close your windows.
Sasa watu wasiojua hili na wale wengine walikuwa na, kuna dini fulani walikuwa wanapita kwenye nyumba za watu wanahubiri mafundisho na magazeti na maneno ya Mungu, lakini hawajui tafsiri ya hili.
Now, those who don't know this, and it's a certain people's houses, they are preaching the teachings, the word of God, but they did not know the meaning of this.
Wanasema nyie mnaomba mnapayuka payuka.
You are praying openly.
Msiombe hapo, unaingia chumbani unafunga ndio unaomba, unalitafsiri kimwili.
You go to your room. You close your door, then you pray. You interpret it in your flesh.
Anaposema ingia ndani chumbani kwako, sio chumbani kwenu.
Enter into your room, not in your rooms.
Kuna chumba chenu na kuna chumba chako.
There is your room and your own room.
Chumba chako ambacho ni chako ni moyo wako.
Your own room is your heart.
Na kwenye moyo wako kuna vyumba vingi, lakini kuna chumba chako cha ndani.
In your heart there are many rooms, but your inner room.
Cha ndani.
Your inner room.
Achana na vyumba vingine vyote.
Leave aside all other rooms.
Unaingia chumba cha ndani.
You enter to your inner room.
Anasema funga madirisha, funga milango na uombe mbele ya baba yako anayeona sirini.
Say, close your windows, close your doors, and pray before your Father who sees in secret.
Huyu Mungu wetu anaitwa aliye sirini.
This God of yours is called the God in secret.